Mabwana wakubwa hawa masayid ambao kwa hakika ni walimu zetu, wametufundisha, na katika jumla ya mafunzo yao ni ufupi wa maneno na ufupi wa mambo. Na msiba huu ni mkubwa wa Alhabibu Said Hussein bin Ahmad bin Umar Qullatain. Mimi kwa niaba ya Waislamu na kwa niaba ya baraza na mashekhe kwa ujumla, ninawapa pole wafiwa wote, masayidi hawa na kijana wangu Scaba Scuba. Nimechelewa kupata taarifa, lakini nilipopata tu basi ratiba zote zimeharibu kwa ajili ya kuja kukusanyika katika msiba huu mkubwa wa mzee wetu Said Hussein. Kwa hiyo langu mikubwa ni kuwapa pole, washikamane na subira, tuendelee kumwombea Mungu na kumtakia rehma mzee wetu. Niwakumbushe msemo ambao wanaujua wa mwanachuoni mkubwa aliposema, famal muazza bibaqin ba'da mayyitihi wala almuazzi walau asha ila hin, hakuwa mwenye kupewa pole ndiye mwenye kusalia baada ya yule mfu wake, wala yule mwenye kutoa pole, hata kama wataishi mpaka muda mrefu kabisa, lakini wote wawili, mwenye kupewa pole, mwenye kutoa pole, wote wawili wataondoka na wao waungane na yule maiti wao. Kwa hiyo sisi sote si watu wa kuishi, ni mahala hapa ni mahala pa kupita. Tumtakie maghfira na kumwombea rehma mzee wetu, ajalie kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi, na atujalie na sisi tupate husnul khatima na atughufirie na madhambi yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika nimesimama hapa kwa huzuni kubwa na kwa amri vile vile ya wazee wangu, familia ya Sayyid Qullatain imenisimamisha mimi kama kijana wao kuweza kusoma wasifu wa bwana huyu ambaye Sayyid Hussein bin Ahmad bin Umar Al-Qullatain. Huyu ni babu yangu kwa upande wa mama na vile vile ni babu yangu kwa upande wa baba. Nitaanza kuzungumza wasifu wake As-Sayyid Hussein ibn Ahmad ibn Umar Qullatain. Alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 1925 miladia. Hijiria amezaliwa mwaka wa 1344. Kusema la kweli, alhamdulillah, mzee wetu huyu Allah subhanahu wa ta'ala amempa umri uliokuwa mrefu na uliokuwa mzuri, maana tumeushuhudilia kwa kuuona na si kwa kuhadithiwa. Alhamdulillah, ametimia umri wa miaka 99, 98 miladia, na hijiria amefika umri wa miaka 101. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie umri kama huu, maanake si rahisi kuweza kufika umri kama huu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Huko bonus tu nyingine ambazo zinaendelea, lakini 60 wa 70. Sasa tukiendelea katika wasifu wa kumzungumza mzee wetu huyu Sayyid Hussein ibn Ahmad, amezaliwa Unguja, Mkunazini Hamamni, katika nyumba ya wazee wao Ambayo ilikuwa ni zawia. Nyumba hiyo ilikuwa ni zawia. Tukizungumza zawia, watu wa tarika wanafahamu ni nyumba ambayo wamelelewa wengi, wamelelewa waliopita ni wengi, wamelelewa katika tarbia ambayo iliyokuwa nzuri na malezi ambayo yaliyokuwa bora, malezi makubwa ambayo ameyapata mzee wetu huyu Sayyid Hussein ibn Ahmad ibn Umar Kullatain. Huo ni katika upande wake wa baba, na vile vile Sayyid Hussein upande wake wa mama ni sharifu, na upande wa baba vile vile ni sharifu. Sayyid Hussein yeye amezaliwa na Mashatri, mama yake akiitwa Sayyidat Amina binti Habib al-Shatri. Na kama tumebadilishana tu mimi na yeye, tumebadilishana, yeye baba Kullatain, mama Shatri, mimi baba Shatri, mama Kullatain. Sayyid amefanya kazi nyingi, Sayyid Hussein amefanya kazi nyingi na ana vijana wingi ambao amewatoa katika kazi zake. Sayyid Hussein amelelewa ndani ya Unguja, akasoma ndani ya Unguja na amesoma sana kwa ami zake wawili ambao ni As-Sayyid Ali ibn Umar Al-Kullatain na As-Sayyid Abu Bakar ibn Umar Kullatain, maarufu anaitwa Shibli, maarufu anaitwa Shibli. Amesoma kwa ami zake hawa wawili, na vile vile alikuwa na suhba nzuri katika kufuatilia madaris na darsa mbalimbali. Wakati huo Zanzibar ilikuwa ina neema, basi alipata baraka ya kuweza kuhudhuria katika madaris ya Msikiti Gofu pale. Amepiga goti Msikiti Gofu akasoma kwa aliyosoma, na kwa wakati wake amesoma kwa tunaambiwa kwamba Sheikh Suleiman Alawi, Sheikh Suleiman Alawi alikuwepo pale na alikuwa ametabaruku kutoka kwake yeye katika kupata ilmu. Sayyid Hussein alikuwa ni mtu ambaye wakujishughulisha katika biashara na maisha. Katika miaka ya 50 akatoka zake Unguja akahamia Dar es Salaam kutafuta maisha. Hali za kimaisha huwa zinabadilika, na ndivyo mafundisho ambayo ya dini yalivyotuamrisha. Ardullahi wasi'a, ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana. Basi ukiona kwamba sehemu imekushinda, fanya hijra, fanya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Sayyid Hussein akagura Unguja kimakazi, akaenda Zanzibar, akaenda Dar es Salaam, akaja huku Dar es Salaam kufanya makazi yake. Akawa anatafuta riziki, na katika kutafuta riziki unapata marafiki wa aina tofauti tofauti, lakini kwamba Sayyid Hussein alikuwa ametoka katika malezi yaliyokuwa bora, akafungamana na watu ambao waliokuwa bora, akawa sahiba wake mkubwa ni Asayid Hussein Al-Badawi maarufu, alikuwa yeye ndo sahibu yake mkubwa huyo. Na katika habari ambayo tunaelezwa na wazee na yeye mwenyewe pia akinieleza kwamba alikuwa Sayyid Hussein Al-Badawi alivyoondoshwa hapa Tanzania, aliondoka yeye ndiyo alikuwa akafanya bidii yote mpaka akarudi zake hapa Dar es Salaam kuja kusomesha tena. Alimfuata alipokuwa akaenda akamwambia Sayyid Hussein, je, unataka kurudi zako Dar es Salaam kuja kusomesha? Sayyid Hussein akamwambia utaweza? Akamwambia wewe nipe ruhusa, nitaweza, nipe ruhusa. Akamwambia ahlan wa sahlan, nakupa ruhusa hii. Angalia hawa watu mahaba yao na maisha yao yalifungamana katika malezi yaliokuwa bora na watu ambao waliokuwa wema katika kuieneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akafanya kazi hiyo, akasema kwamba aliporudi huku akaifanya ile kazi Ya kwenda kumwombea kibali cha kuweza kurudi huku Dar es Salaam kwa muda wa mwaka mzima. Alikuwa akisumbuliwa na huyo ambaye alikuwa akimsumbua mwenyewe anahadithia, akasema kwamba sijawahi kupata kuona sharifu ama mtu ambaye ana subra iliyokopo kubwa kama huyu bwana, kwa sababu nilikuwa nikimsumbua maksudi, anakuja anaambiwa njoo kesho au kesho kutwa. Basi akiambiwa njoo kesho, anaondoka anarudi tena, mpaka yule bwana akaona haya, akamwambia hivi sasa nitakupa. Ndipo Sayyid Hussein Al-Badawi alirudi Dar es Salaam kuja kusomesha kwa juhudi ya Sayyid Hussein Umar Ahmad bin Ahmad bin Umar Al-Kullatain. Hilo tu tulikuwa tunataka tulifahamishane. Na vile vile Sayyid Hussein Al-Badawi alikuwa anao wanafunzi wake. Katika wanafunzi wake hao wakubwa alikuwepo Al-Sheikh Walid Al-Sheikh Al-Hadi Umar. Sheikh Al-Hadi Umar alikuwepo mwenyewe, na hii tumehadithiwa kutoka kwake yeye mwenyewe. Walikuwa wakati wanasoma, walikuwa maisha ni magumu, maisha yao ni magumu, hakuna chakula. Basi Sayyid Hussein Qullatain akatoa kuka akawapelekea, akawaambia chukueni hili litakusaidieni katika maisha, tengezeni mikate, fanyeni biashara. Basi lile kuka likawasaidia na wakaweza kusoma na wakafika walipofika. Sayyid Hussein ibn Ahmad ibn Umar Qullatain alikuwa ni mtu ambaye wa kheri, na masahiba zake walikuwa ni watu wa kheri. Alifanikiwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufungua madrasatun Najah iliyokuwepo Kigamboni. Madrasa hiyo imefunguliwa mwaka 1981. Madrasa hiyo imefunguliwa mwaka 1981, Madrasatun Najah. Ukienda ukipiga hatua kama kilomita 1 utaikuta huko. Na madrasa hiyo imefunguliwa na wanazuoni wakubwa akiwemo Sayyid Hussein Al-Badawi pamoja na kaka yake mkubwa Sayyid Ali Badawi, na yeye ndiyo ambaye aliyotoa jina la Madrasatun Najah. Sayyid Ali Badawi ndiyo aliyotoa jina la Madrasatun Najah, na picha zipo na ushahidi upo wa haya ambayo yamefanyika. Wala nuzaki ala Allahi ahada, na wala hatumsifu yoyote, bali haya ambayo yanatokea ni wajibu wetu sisi kuyaeleza yale ambayo mzee ameacha katika uhai wake na alikuwa akiyafanya. Sayyid Hussein alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu ambaye anapenda mambo ya kheri. Siku moja katika rihla zangu ambaye nilikuwa nikifuatana naye kutoka Kenya, mimi nimesoma Kenya Gongoni kwa Said Ali Hassan, nimesoma Gongoni. Basi siku moja alikuja kunitembelea, na ilikuwa likizo, ilikuwa karibia na mwezi wa Ramadhani. Basi zile ruti zake na ratiba zake za kuhudhuria mihadhara ya Ramadhani, alikuwa akitoka zake Malindi, akitoka zake Gongoni huenda Mambrui, Mambrui hupita zake Malindi. Zote hizo ni mihadhara na durusi za Ramadhani. Malindi, akitoka Malindi hushuka Tanga Tamta, akitoka Tanga huenda zake huja zake mpaka Dar es Salaam, akitoka Dar es Salaam mwezi 26, mwezi 24, 25, 26, 27 anakuja Zanzibar Masjid Gofu kuhitimisha darsa ambazo ziliwekwa na wazee ambao walikuwa wakubwa na wanazuoni ambao walikuwa wakubwa. Kwa hakika tumempoteza mzee wetu, na haya ni majonzi makubwa. Ametuachia alama kubwa, na mambo haya hakuna kwetu ambaye ataweza kuyaweza, kwa sababu mshairi amesema qad mata qaumun wama mata fadailuhum, kwa hakika wamekufa watu lakini fadla zao na yale mazuri yao hawezi kumalizika. Waqad asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu, Na kwa hakika watu ambao wapo ambao wanaishi lakini ni wafu, ni maiti. Tukisema kwamba Sayyid Hussein ibn Ahmad ibn Umar Kullatain alikuwa miongoni mwa watu, na tumeshuhudilia mema na mazuri mengi ambayo alikuwa akiyafanya. Sayyid Hussein alikuwa katika jambo lake kubwa, na hili ndio ambalo nalishuhudia. Alikuwa siku ya Jumatatu na Alhamis hakosi kufunga, na umri wake wote huo mkubwa, siku ya Jumatatu na Alhamisi hazimpiti. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchukua katika siku zile zile ambazo anazizipenda yeye katika kuzidumisha katika masala yake ya khairi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq, tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe husnul khatima na sisi atupe husnul khatima. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kabri lake miongoni mwa bustani za peponi na amsijalie miongoni mwa mashimo ya motoni.
Hayya 'alal falah.